Chini na kuanza kuziegamia silaha zao. Waafrika waliokuwa wametumwa, wameshikwa kwamba na ninyi jiungeni na vita. Hapa nina mzee mmoja hapa 89 huko alikwenda huko Uganda, yeye anajua lilipotoka tangazo, yeye anajua ving'ora, tarumbeta zilipigwa Uganda, yeye kuwepo. Ilitangaza, ilitoa tarumbeta, ilipigwa tarumbeta. Tarumbeta ni mpanana, impanana ilipigwa kule Uganda kutangaza kwamba leo vita ya Tanzania na Uganda imekwisha. Gari kuziweka chini, kuziegamia, walisikia furaha. Uf, nitarudi nyumbani, nitarudi Tanzania, walisema. Nitarudi kuona watoto wangu, walisema. Ndivyo wakiwa Uganda kule walisema. Ni mwaka 48 na 9 hapo, yeye alikuwepo. Mimi nasema 1945, wakati mwezi wa tano ilipotolewa tangazo, redio ya wakati ule BBC ilitoa tangazo kusema hivi: vita leo imekwisha, hautasikia tena mabomu, hautasikia tena mitulinga, hautasikia hiki na kile. Ulimwengu ulisema uf, uf. Watu wengi walikuwa na shida na hofu, matetemeko mengi, huzuni nyingi, maana maafa yalikuwa kila wakati. Dola zile za wakati ule zilipigana, Waingereza na Wajerumani, Wafaransa na wengineo walipigana na walichukua madola yao. Kama wewe ni dola ya Uingereza, unaenda kupigana na Waingereza. Wafaransa walijiunga na Wafaransa, wanani walijiunga, walipigana, walipigana. Dunia ilikuwa na mtisho wa hali ya juu, hali ya juu. Dunia ilikuwa na mingurumo ya hali ya juu, wanyama wote walitishika, wanadamu ndio basi, ndio basi. Upishi ulisimama, kupika pika kulisimama, hakuna kupika. Watu walikula vya kutafuna tafuna kwa kujificha kila mara na kila wakati. Dunia ilijaa hofu na kulikuwa na tishio la kuiangamiza dunia, maana mataifa makubwa yalianza kusema tutazitumia nyuklia mpaka hii vita ya nyuklia zitaanguka hapa. Kwa dunia inatetemeka, wanadamu wanatetemeka, matisho yamezidi, tutafanyaje? Lilipotoka tangazo.